Zinakuwa zinabana darasani, unakuta vitu havieleweki kichwani. Sasa ikatokea mwanafunzi amepata ile changamoto ya kisaikolojia, unamshauri nini? Kwa labda anaweza akachukua maamuzi magumu kwamba mimi naacha chuo. Sasa unaweza kukuta nyie, yaani sisi kama wahudumu wa afya wenzake, huenda akatukosa kwa huo muda ambao anatuhitaji. Inakuwaje, afanye action gani kwanza ili aweze kufanyaje, aweze kuwa normal kwanza ili aweze kupata ushauri wa
Swali zuri sana. Kwanza ndugu zanguni, fahamuni ya kwamba dunia hii mambo yanayouzi ndio mengi kuliko yenye kukupa furaha. Sio kwamba kusoma sana vipindi vingi ndio vitakuchanganya, hapana. Kwa hiyo ninachoweza kuwaambia ni kwamba jifunzeni namna gani ya kucope au kuendana na hali ya stress katika maisha yenu. Na ifahamike kwamba katika ubongo wetu, katika mind yetu sisi, 80% ya mambo yanayofanyika sisi hatuna control nayo. 80% hatuna control nayo. Mambo yanatokea huko huko ndani kwa ndani, wala sisi hatuwezi kujua. 20% ya mambo yanayotokea katika ubongo wetu tuna control nayo, na ndio hapo sasa yanatuendesha sasa hivi. Kama mtu anaamua kuacha shule, anaamua kufanya umalaya, anaamua kupiga wenzake, anaamua kukua mwizi, mambo mengi mengi sana. Hayo ni 20% tu ya mambo ambayo yanaweza yakatokea. Ndugu zanguni, wanafunzi wengi sana wanapata haya mabadiliko kutokana na mkumbo, mob psychology, kwamba umekutana na mtu kutoka Mbeya, mwingine kutoka Dar es Salaam, kutoka Moshi, watu wana tabia tofauti tofauti. Sasa mkikutana pale sasa kila mtu anaanza kumshauri mwenzake mambo ambayo sio ya kitaaluma. Mnaingia kwenye uvutaji wa bangi, matumizi ya shisha, matumizi ya sigara, matumizi ya pombe, kwenda night club huko. Kwa hiyo unajikuta unajiwekea mambo mengi sana kwenye akili yako, huku ukiwa na ratiba ngumu pia ya shule. Sasa unashindwa kubalance, unashindwa kucontrol hayo mambo hayo, na mwisho wa siku unajikuta unaelemewa na jambo fulani na jambo lingine unashindwa kulicontrol. Kwa hiyo unapokuwa shuleni, simamia kwenye kusoma. So, weka nguvu yako katika kusoma, mambo mengine usiyape kipaumbele, kwa sababu nature ya brain ina tabia ya kuconcentrate au kuchukua kile kitu ambacho unakipa muda wako. Mkija kusoma katika brain kuna kitu kinachoitwa hippocampus pamoja na thalamus ambazo ndo zinahusika na mambo ya coordination ya haya mambo tunayoona, mambo tunayo plan katika maisha yetu. Kwa hiyo namna unavyofeed ubongo wako jambo fulani, na wenyewe pia unajicondition huko huko. Kwa hiyo utakuta jambo lingine linapuuziwa kwenye brain, lingine linapewa kipaumbele. Sasa swala la academic limepuuziwa kwenye brain, swala la kimaisha la kimazingira limepewa kipaumbele, alafu kesho una testi. Sasa hujui ufanye nini, sasa ndo sasa unapata hysteria. Sasa mtu anaanguka ghafla tu, anaitwa pale kliniki, amezimia lakini ana blink macho. Kwa hiyo mambo kama hayo yanaepukika kwa nyie wenyewe kuamua kubaki kwenye njia moja ya kusoma na kuepuka mambo ambayo ni hatarishi. Na epuka sana issue ya mob psychology. Mwanafunzi mwenzako asikushauri mambo mengine ambayo sio ya kitaaluma. Kila mtu ana background yake, kila mtu ametoka sehemu yake, kila mtu anajijua mwenyewe kwa nini yuko hapa na ana malengo gani. Kwa hiyo simamia kwenye malengo yako, weka nia kwenye malengo yako na utafika ambapo unatarajia kwenda. Na kitu kingine pia niwafundishe kitu kimoja kwenye issue ya kucope na stress. Ziko njia kuu tatu za kucope na mazingira ya stress ambayo tunasema psychological defense mechanism. Ziko tatu. Ya kwanza tunasema conscious forgetting. Umeshakusikia conscious forgetting? Hiyo ndo huku mtaani tunasema kupotezea. Kwamba mtu akikwambia bwana wewe fala, unapotezea. Usiweke hilo kitu katika akili yako. Mdada umeamka asubuhi, umepaka zako rangi rangi, umeona umependeza, unafika darasani akwambia hujapendeza. Unafanana sio na bi nani.
Sasa hilo swala ukiliweka hapa sasa unaanza kuchanganyikiwa. Mimi niko hivi, kwa nini ananiambia hivi? Unaanza kuchanganyikiwa, unaanza kupata mfadhaiko wa kisaikolojia. Kwa hiyo njia ya kwanza kabisa ni potezea. Sahau mambo ambayo yatakuumiza, yanakuumiza. Umepita rotation, msimamizi anakuharass, anakufokea sana mbele ya wagonjwa, unatukanwa sana pale, we potezea. Wewe uko pale kwa ajili ya kujifunza, kupata kile kitu ambacho kimekupeleka pale. Kwa hiyo mtu akikwambia wewe ni mbaya, ni mjinga, ni mpuuzi, hufiki popote, hilo swala usilirekodi katika ubongo wako, usilihifadhi, lipite, liishie. Hiyo ndio tunasema conscious forgetting au kupotezea, huko mtaani tunasema hivyo. Lakini njia nyingine tena ni njia ambayo tunasema confrontation, ambayo hii si shauri. Confrontation ni ile ambayo wanasema ukinizingua na kuzingua, ukinishika shati na mimi nakushika shati. Hii iko sana kwa wanawake. Mwanamke ukimuuzi anatoa maneno, anakusema sana. Anapokuwa anakusema sana pale ndo anajitibu, ndio ile stress ile inatoka, yale majibizano yale yanayotokea pale yanaisha kupitia hiyo inaitwa confrontation, ambayo pia ni mojawapo ya njia ya kucope na hali ya stress. Lakini njia nyingine ni njia tunasema kulia. Kulia ni njia ya kukabiliana na stress na tiba ya msongo wa mawazo. Kwa hiyo unapopata jambo ambalo linakuumiza sana, jambo ambalo unaona ni kubwa sana kwako wewe, tenga muda wako, kaa sehemu, lia. Wanaume wanagoma kulia, lakini wanaume kulia sio udhaifu. Kulia sio kwamba ni sifa ya mwanamke. Kulia ni mojawapo ya tiba ya kisaikolojia ya kupunguza stress, ya kucope na mazingira ambayo ni ya stress. Kwa hiyo mkifanya hivyo utakuta unasoma vizuri.